Lakini wale waliojiwa na huyu Masiha, huyu Mwokozi, huyu Imanueli, hawakumpokea. Hawakumpokea. Bahati yao mbaya. Wewe umempokea, umebatizwa, umekuwa sehemu ya familia ya Kristu, kanisa. Sasa lakini usikubali tu kwamba umeanza safari ya kumpokea Kristu alafu ukabaki unagamba mimi ni Mkristu, mimi ni Mkristu, mimi ni fulani, mimi ni mwana wa Abrahamu. Alafu ukakuta kwamba unatamka hayo ukiwa unagalagala kwenye matope, ukiwa unamwiga nguruwe ambao unaweza ukamwogesha sasa hivi, akiona kidimbwi cha tope anaenda anagalagala mle, anagalagala, anagalagala. Tusiwe nguruwe, tubaki watu, tubaki wasafi, tuthubutu kuchuchumilia utakatifu, tuthubutu kujitanabaisha kama watoto wa Mungu, tuthubutu kumuungama, kumfuata na kumshuhudia Kristu bila aibu na bila woga. Na tusiwe Wakristo wa jina tu. Juzi nimsikia, naomba nitumie neno ambalo sio zuri, lakini ndilo hilo linalofaa. Nimsikia lofa mmoja akisema Wakatoliki wakiwakilishwa na yeye wameandika barua kwa balozi wa Baba Mtakatifu kumshtaki Padri Charles Kitima. Wakatoliki wanamshtaki Padri Charles Kitima. Hivi hapo kuna ukweli? Enyi Wakatoliki wa Goba Maria, kuna ukweli? Na huyo aliyekuwa anasema hivyo kwa ulofa wake amethubutu kuwa mnafiki, amevaa rozari shingoni kusudi tudhani kwamba ni Mkristo kweli. Huyo sio Mkristo, huyo ni kibaraka, huyo ni ndumira kuwili, huyo ni msaliti ambaye anatenda maovu, anashabikia uongo na anajidai kwamba anamwakilisha Kristo. Kwa bahati mbaya, baadhi yenu wa Kristo mnaweza mkapelekeshwa mkanunua hizo kauli, hiyo misimamo. Samani tena kwa neno nitakalotumia, huo upumbavu. Mkristo hapaswi kuwa mpumbavu. Mkristo anapaswa kuthubutu kusimama kidete na kusema mimi ni Mkristo na sitakuwa ndumira kuwili. Mimi ni Mkristo na sitasema uongo. Mimi ni Mkristo, sitamwonea yeyote, kumsulubu yeyote au kumsingizia uovu. Kwa bahati mbaya, Watanzania tumeingia kwenye huo mchezo wa kuthubutu kutendeana maovu, wa kuthubutu kudhulumiana, wa kuthubutu kunyanyasana, Wa kuthubutu kutendeana hiana na kudhani kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu ya njaa njaa, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya njaa njaa, hata Wakristo baadhi wako tayari kujiuza na kufanya kazi ya hila, ya uovu, ya chuki, kazi isiyompendeza Mungu. Hapo ndipo nchi yetu ilipofika sasa, kuwa mchanganyiko wa watu wa hila hila, mchanganyiko wa watu wa dhuluma, mchanganyiko wa watu wa uonevu na manyanyaso, mchanganyiko wa watu